Vazi linamtambulisha kwamba huyu mtu ni nani. Nasema nazungumza hii kwa ajili ya huu upako wa Yosia, lakini hili ni somo nitaenda kulifundisha. Nitafundisha kuhusu upako wa mavazi na viatu, huo upako unavyoambatana na unavyotenda mambo ya ajabu. Unanisikia ninachosema?
Amen.
Kwa hiyo mavazi yanamtambulisha mtu kwamba huyu mtu ni nani. Mpaka leo utaona kwenye dini mbalimbali kuna mavazi wanayoyavaa. Mwinjilisti ana vazi lake kwenye dini fulani, analovaa mwinjilisti sio vazi analovaa mchungaji. Vazi analolivaa mchungaji sio vazi analolivaa askofu. Na ukiangalia mavazi, mtu unayejua unajua yule ni mwinjilisti na yule ni mchungaji na yule ni askofu. Uko hapo, ni vazi gani ulilovalishwa kabla hujazaliwa? Nisikilize kwa makini. Mungu ameleta kitu kipya juu ya maisha yetu ili tufunguliwe twende kwenye hatima ya maisha yetu, twende kwenye hatima ya maisha yetu ya mafanikio. Nataka nikwambie, maarifa ya utukufu wa Mungu yako hapa sasa. Nasema yako hapa sasa. Hujanisikia vizuri. Nasema maarifa ya utukufu wa Mungu yako hapa sasa.
Amen.
Ndio unapotaka kuingia kwenye hili anga, maana tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Tuko juu ya falme zote, tuko juu ya mamlaka yote, tuko juu ya nguvu zote. Nataka nikwambie leo unaenda kuvaa vazi ambalo litaenda kufanya ile kazi unaenda kuifanya.
Amen.
Na ndio upako na uachilia juu yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndio Yosia vazi alilokuwa amevalishwa kabla hajazaliwa ni vazi la kuchinja. Hivi mtu mwingine anasema "Nataka nikwambie ndio, nenda Vingunguti, nenda pale Vingunguti, nenda stopover pale machinjoni pale, nenda pale stopover machinjoni, nenda Vingunguti machinjoni. Wale wachinjaji wana mavazi yao, na wanapokuwa pale wanatambulika kwamba hawa ni wachinjaji. Nataka nikwambie huo upako uwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunapoingia kwenye anga la kushughulika na makuhani wanaofukiza uvumba sehemu ya juu kwa ajili ya kuharibu maisha yako katika ulimwengu wa roho. Leo hii kazi yao imeisha.
Amina.
Nasema leo hii kazi yao imeisha.
Amen.
Leo hii kazi yao imeisha.
Amen.
Nasema leo pokea vazi hilo la kuchinja kwa jina la Yesu.
Amen.
Ule upako ule ule upako ule ule uliokuwa juu ya Yosia uko hapa sasa. Madhabahu zote ambazo makuhani wanaopareti juu ya maisha yako, juu ya ukoo wako, kwenye mizimu ya kwenu, leo ndio mwisho wake.
Amen.
Leo ndio mwisho wako.
Amen.
Nasema leo ndio mwisho wako.
Amen.
Nasema leo ndio mwisho wako.
Amen.
Maarifa ya utukufu wa Mungu iko hapa sasa. Nasema iko hapa sasa.
Amen.
Kwa hiyo kila vazi linatambulisha juu ya mtu kwamba ni mtu wa namna gani. Leo tunapoingia kwenye hilo anga na kushughulika kuchinja makuhani wanaofukiza uvumba katika ulimwengu wa leo kwenye hizo madhabahu za kweli, ili kuharibu ndoa yako, kuharibu familia yako, kuharibu biashara yako, kuharibu watoto wako. Nasema leo ndio mwisho wako. Leo pokea upanga wa Yesu. Leo pokea upanga wa Yesu. Leo tunaenda kuponya kila baada ya iwe ni kijijini kwenu, kwenye vihembe pale kijijini kwenu. Leo tunawapiga, leo tunawaangamiza, leo tunawashuka kwa jina la Yesu. Nasema Mungu wa Mungu uko hapa sasa na utafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Haleluya!
Amen.
Ndio. Nasema Kila makuhani Mungu unashughulika na makuhani waliokukinga ukuta kwenye familia yako, wanaokutesa kwa magonjwa, wanaokutesa kwenye ndoa, waliokushikilia maisha yako usielewane na familia yako, leo wanakuachia, maana yuko hapa upako wa Yosia, uko hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mara pamoja, mwacheni kila mtu uendelee, tunaendelea. Acha Mungu anamshughulikia. Anasema upako wa Yosia uko hapa.
Hata aliyekuwa anasinzia ameamka sasa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.